Nani ananifuatilia leo? Sijasikia. Funga Biblia yako, funga kitabu chako, muda wa kazi umeshafika. Wale wanaokuonea wanakufuata. Wewe ni fei, ni fei wewe. Toa miwani pia kwenye pochi. Toa kila kitu mwana wa Mungu. Funga vizuri. Kanisani kwetu hamna wezi, wewe weka. Njoo hapa. Wema Msimwinga. Kama uko ibada hii na unajua kabisa kuna nguvu ambazo haziko sawa zinazonionea mimi, unajua hiyo sentensi, yaani wewe mwenyewe unajua kuna kitu mimi kinanionea. Hawa nimewaita hawa wanaonewa. Huyu mtoto ana akili mbaya mno. Ulipomaliza form 5, form 4 kwenda form 4 ulipata wani ya ngapi? Eh? Wani ya 8. Umeona kichwa hiki? Ila nyuma ya huyu mtoto hawataki asome. Huyu hapa. Mitihani ya juzi juzi uliniambia ulipata ngapi? Hii ya kujipima ya form 5 amepata 4. Umeelewa? Kwenda form 5 kaenda na 1 ya 8. Mitihani ya kujipima kapata 4. Hata kama wanasema Wazaramo, hata kama hujasoma, hata picha watu wajionyeshe hivi, huwezi kujua huyu ni binti. Tunajua huyu mtoto aliumia huyu, akawaambia wazazi wake, ndugu zangu, sikilizeni, naomba mimi hizi ada mnazolipa huku muache, mimi hii shule niache, mweke nguvu kwa wadogo zangu. Huyu unaelewa maana yake? Amevunjika moyo. Kwa nini? Anaonewa. Uko katika ibada hii na unajua unaonewa. Naanza na wale unajua, kila ukitaka kwenda kulala hulali bila kushtuka. Unaweza fanyeje? Hujawahi kulala kwa amani kama anavyolala mzee Mwando, kama mtoto. Hawataki ulale, hawataki uwe na afya. Kama uko ibada hii unajua unaonewa, na kuita hapa juu mara moja tu kwa muda ujue. Hawa watoto wangu wawili hawa ni special case. Huyu mama Simwinga, hebu njoo kwanza. Kuanzia leo hii hautasikia sauti yoyote inayotafuta uhai wako, wala wewe mwenyewe kusikia hamu yoyote ya kuona wakati wa kufariki umekaribia. Uonezi huo, uonezi huo, uonezi huo.
Uonezi huo, uonezi huo, uonezi huo, uonezi huo, uonezi huo, uonezi huo. Na ukosha. Piga kelele hapo, simama hapa, sitaki kuonewa. Nimechoka kuonewa. Yesu, ingilia kati. Hata yale maneno ya uonezi ya nyumbani, nayakataa leo kwa jina la Yesu. Mimi sijaoa au kuolewa ili nionewe. Sema nakataa uonezi huo. Leo nakukomesha. Mwino. Nakwambia leo utakwenda. Hizo fujo zako leo utakoma leo. Leo nakukomesha leo. Leo nakukomesha leo wewe. Achia shati lake. Leo nakukomesha. Achia akili yake. Leo pepo mtalia kama njiwa. Yote yote. Iwe mwanzo na mwisho wa uonevu huo. Mwanzo na mwisho wa uonevu huo. Rudisha akili zake, rudisha uwezo wake, rudisha utulivu wake, rudisha furaha yake, rudisha ujasiri wake. Leo nakukomesha kwa jina la Yesu. Pepo mchafu, toka, mlaze vizuri. Uonezi wa pepo kila mahali. Jesus name. Leo nakukomesha kwa jina la Yesu. Sogeza.
Leta huku kwenye nafasi. Hapo hapo kwenye nafasi. Kule atakanyaga watu. Na hii ni bichi. Ubavu asilalie tumbo eh?
Pokea agano kwa jina la Yesu.